Kujua watu wamefurika namna hii. Antu barare, Bwana Yesu asifiwe. Hebu weka mkono pamoja, tupige makofi tatu ya kilo. Si namna hiyo, tigotorikia mpempe. Weka vizuri, moja, ingine. Asante Rais kwa kutembea hapa Meru. Asanteni sana viongozi, Rais na waziri wetu, gavana na MPs na viongozi MCAs na viongozi wengine. Yangu ni machache kabisa, kushukuru wewe Rais. Within 6 months, mimi sijaiona rais kama huyo maisha yangu yote ile nimekaa dunia hii, na niko karibu hapo fifth floor. Rais within 6 months anakuja kuzindua barabara aweke lami. Mimi sijaiona kitu kama hiyo maisha yangu yote. Ama mshaiona hiyo watu wa Lare? Borono ntojaboka ere? Si huyu ni mwanaume kabisa? Tumshikilie. Tulichagua rais wewe kwa kukupenda. Na tunakupenda sababu unajua kila mahali ya Meru. Hata tukikuja Ikulu kukuambia maneno, kumbe unajua kila kitu. Kwa hivyo wewe ni president wetu yule tulichagua. Na wale watu wanakuletea nyokonyoko, hao watu sisi tutadeal na wao tukiwa raia. Sababu tumesema wewe upewe nafasi utufanyie kazi tukiwa Wakenya na tukiwa Wameru. Si ndio namna hiyo watu wetu? Rais, unajua tumetembea na hawa viongozi akina Kubai Kiringo. Tumehangaika naye huku tukitafuta kura ya Kenya Kwanza sana. Na rais, sababu watu wa Igembe tulisema tutawapatia hata mabalozi watembee huko Somalia, wengine DRC, viongozi kama hawa Bwana Kiringo, hebu inamia rais ndiye akuone, labda akumbuke wewe na wengine wale wako hapa rais. Huyu jamaa akienda Somalia atanyorosha biashara ya miraa kabisa, sababu hiyo ndio kitu tunataka hapa. Ingine nashukuru wewe sababu umeamua utatutengenezea soko ya miraa huko DRC. Na tumeanza hiyo mkakati. Mimi rais nimetembea kwa balozi wa DRC na tumeongea wiki jana, na akasema wewe utashikana na yule rais yako huko ndio uweze kutufungulia soko ya huko DRC Congo. Sisi tukiwa watu wa Meru tumesema mambo ya hii handshake usijaribu kabisa, sababu wewe unajua wewe ni rais wetu, sio rais wako. Sisi tumesema hatutaki nini? Kwa hivyo ukifanya makosa rais, uenda kwa yule mtu kumsalimia, sisi tutakuhama siku hiyo hiyo tu. Ama namna gani? Akijaribu kushika ile mkono na sisi tunapotea, ama si ndio hiyo? Sisi tutapotea. Kwa hivyo rais, weka ngumu kabisa. Ile partnership umeweka bipartisan. Sisi tukiwa Senate tuko tayari kuunganisha wewe na ile sheria yote utaleta. Mimi nikiwa naibu speaker pale, hata Wameru wanajua sichekangi na akina Olekina, si ndio? Si mnajua nilisema sisi ni wakali kuliko nini? Sisi ng'ombe wetu ndio wanaua simba. Ng'ombe ndio inaua simba. Kwa hivyo mimi nikifikiwa nitafanya hao wanaume namna gani? Kwa hivyo sisi tutakushikilia rais, na sina mambo mengi, lakini hapa tutahitaji maji mingi. Kuna damu iko hapa inaitwa Ura, rais. Hawa watu wakipata maji hapa Igembe, na vile tulisema sisi tutakuunga mkono, tuzalishe kilimo kabisa tukiwa Wameru. Tukipata maji peke yake, sisi tutakuwa sawa sawa. Mama Ngavana, mimi nakushukuru, endelea kufanyia Wameru kazi. Na rais nakushukuru, kulikuwa na vurugu kidogo hapa Meru, ukasema tulainishe Meru na tunashukuru mambo ilienda vizuri. Uliamua Deputy President na akaunganisha viongozi wote wa Meru, na saa hii mambo inaenda sawa sawa, si ndio MCAs? Mambo ya MCAs.
Igembe North na aturi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mugeni, mwiringi, antu betu andibwire ningwiritue muno, ndi au na niwaelezee ya kwamba siku hizi mimi ni mfanyikazi ama ni mtu wa mkono wa Mheshimiwa Rais kumsaidia kuhakikisha Kenya inasonga vile inapaswa kuwa, na wakati mwingi sana mimi huwa kwa kazi. Na nataka kusema ya kwamba vile Kile alisema, Rais, kuna ugonjwa na kuna shida ya wadudu wanakula miraa hapa, lakini nilipopata habari hiyo juzi, siku ile tulikuwa na viongozi wao Ikulu, tulituma watafiti na maofisa kutoka ofisi yetu na ile watu wa crop protection, dawa imefika na wako njiani, kwa hivyo hiyo kazi already imefanyika. Ya pili, mambo ya miraa regulations zile amesema kulingana na vile mambo iliyokuwa, sababu mambo ya kilimo na mambo ya miraa kuna directorate iko pale AFA board. Mheshimiwa Rais, unajua tumeitengeneza, umetupea chairman, na nataka kusema mimi nimesign new regulations za mambo ya miraa na zimeenda mbunge. Kwa hivyo ni kazi ya John Paul Kili na wale wengine na kamati ya delegated legislation kukubaliana na sisi vile tutaweza kuboresha kilimo hicho, ni ili tuweze kuchapisha sheria mpya ambazo zitashughulikia mambo ya miraa. Hiyo ni kazi. Lingine ni vile sababu kulikuwa na njia mzuri ya kuhakikisha mna support kwa wakati wa kupanga bajeti, tutaendelea kuhakikisha bajeti inapangwa ili iweze kusaidika. Kwa hivyo, na hayo mengi nimesema, wacha niwaambie kimoja, hata kama siongei siasa, ya kwamba tumshukuru rais wetu. Amefika Meru mara mbili baada ya kupigiwa kura kama rais wa Kenya. Jumamosi ile alifika hapa kama anakula kiapo siku ya Jumanne, alikuwa Meru. Within 6 months amefika tena Meru hapa Lare na tunaenda Buuri. Within 6 months after election. Kuna wale tulipigia kura miaka 10 hawajawahi na hawakufika hapa hata kusema asante. Sasa nyinyi nawaomba mshikilie serikali ya Mheshimiwa William Ruto na mjue anawapangia mambo mema na kazi itaweza kutendeka. Kwa hivyo nataka kusema asanteni, nichukue nafasi hii na Rais nikwambie Wameru wameongea vile viongozi wao wamesema. I associate myself with what the Meru leaders have said and I support them in whatever they are asking from your government. Give them what they require. They are your people. They are ready to ensure that they work with you. Kwa hayo mengi, kwa heshima kuu, mnikubali nimwalike gavana wetu, Madam Bishop Kawira, aweze kuwaongelesha na kuwasalimia. Karibu Madam Governor, uweze kuongea na watu wako. Hii ni jeshi yako sasa. Asante sana.